Hello dears, karibuni katika mfumo wetu wa SmartFinance na leo tutaenda kuangalia kipengele cha kusajili mteja mpya ambaye hayupo kwenye system. Na hapa tutaangalia, tuna hizi linki zetu hapa, tutaingia kwenye linki ya member ambayo kwa watu wengine wanajua kama inaitwa borrower au customer. Tutaklik hapa kuingia ili tuweze kusajili huyo mteja mpya kwa mara ya kwanza. Ukisha kliki utaingia, itakuletea vitu kama hivi vinavyoonekana hapa. Kwa hiyo tutaingia hapa kwenye ku create new member. Ukishafungua hapo kwenye ku create new member au customer, itakuletea vitu kama hivi. Kwa hiyo hapa kitu cha kwanza tutaanza na first name, jina lake. Anaitwa Hashim. Last name Kambi. Member number tunaweza tukampa 5000. Gender Hashim male. Miaka yake 35. Introduced by. Hapa tulipofungua kwenye upande wa introduced by tunaona imefunguka kama kichumba kingine afu kina majina ya watu. Sasa hawa members wanaoonekana hapa ni ambao wameshasajiliwa tayari kwenye mfumo, ndio maana wanatokea hapa. Lakini kwa mara ya kwanza kama hujawahi kusajili mteja yoyote, ukifungua hapo hawezi kuonekana hayo majina. Kwa hiyo hapo unaweza ukamuweka mtu ambaye amemleta au hajaletwa na mtu yoyote, basi unaachana napo. Tuchukulie huyu Hashim Kambi kaletwa na Amina. Wakuja upande wa phone number. Pia hapa kwenye upande wa phone number ukiangalia tayari tulishapewa 0. Kwa hiyo kwenye ile state ya kuandika 07 tutaitoa ile 0, tutaanza na 7. Let's say 07. Kwa hiyo hapo tutaweka 0 tena tutaweka 7 13 38 86 34. Pia kama mteja wako ana namba mbili, unaweza ukaijaza hapa namba nyingine na vitu vingine. Kitu cha kusisitiza zaidi hapa kwenye kumrejista huyu mteja mpya, kuna hivi vitu ambavyo vimewekewa alama nyekundu. Hivi ni vya lazima kujaza, lakini ambavyo havijawekewa sio lazima. Sasa mimi hapa nimejaza vitu ambavyo vimewekewa alama nyekundu ambavyo ni vya lazima. Pia ukija hapa mwishoni kuna sehemu pameandikwa date registered. Hapa mara nyingi sio lazima, lakini mara nyingi wanaweka wale watu ambao wanahitaji kuona maybe huyu mteja wangu mimi kwenye kampuni yangu aliingia lini, alianza kukopa lini. Kwa hiyo hapo unaweza ukaset, unaweza ukaweka tarehe ya leo. Ukimaliza hapo una submit. Ukisha submit itakuletea huu ujumbe: hongera, umefanikiwa kutunza taarifa za mkopaji. Tafadhali tumia taarifa hizi kwa kila mkopo anaokopa. Kwamba ikimaanisha kwamba hapa ambapo tumeshamsajili mteja mara moja, huruhusiwi kusajili mara mbili. Kwa hiyo mteja anaweza akaja kukopa tena kwa mara ya pili, ikawa ni jina moja la mteja ambaye ameshasajiliwa, lakini ina uwezekano wa kubeba mikopo zaidi ya mitatu. Asanteni.